Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, wakati Yanga Afrika wakiachana na kocha mkuu wa klabu hiyo Miloud Hamdi ambaye ametimkia ndani ya klabu ya Ismailia kutoka kule nchini Misri. Bwana, Singida Black Stars wao wamemrejesha aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga na huyu si mwingine ni Miguel Gamondi ambaye aliondoka ndani ya klabu ya Yanga kwa mafanikio makubwa sana. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Singida Black Stars wamechapisha taarifa hiyo na wamemkaribisha Miguel Gamondi na wameandika welcome Miguel Gamondi, head coach. Sasa taarifa ni kwamba klabu ya Singida Black Stars imemtambulisha kocha wa zamani wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi kuwa kocha mkuu wa timu hiyo kwa mkataba wa mwaka mmoja. Alikuwa akikaimu kiti cha ukocha mkuu, kocha David Ouma na kocha Musa Ndao watakuwa makocha wasaidizi. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kwamba Miguel Gamondi anarejea tena Tanzania mara baada ya kuitumikia Yanga kwa misimu kadhaa. Sasa anarejea, lakini kwa mara nyingine akirejea na timu nyingine ya Singida Black Stars. Pengine unaweza nikakupitisha kwenye kihistoria kidogo sana. Wakati Yanga wanamchukua Miloud Hamdi, walimtoa ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Sasa Singida Black Stars wao wamemchukua kocha ambaye alipoondoka Yanga na kuelekea huku, wameamua kumrejesha. Kwa unaweza kuona ni kama Singida kama wamelipiza hivi kwamba mlichukua kocha wetu, mmemtumia, amewafanikisha kuchukua mataji matatu likiwemo taji la CRDB, taji la NBC pamoja na taji la Muungano, na sasa sisi pia tunamchukua kocha ambaye aliwapa mafanikio, pengine huenda mafanikio aliyowapa nyie huenda yakahamia kwetu. Kwa hiyo ndicho ambacho amekifanya Singida Black Stars mara baada ya kumrejesha aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi. Sasa Miguel Gamondi ni kocha wa klabu ya Singida Black Stars na tunakwenda kumshuhudia akikinoa kikosi hicho. Sasa mara baada ya kumtambulisha Miguel Gamondi bana, kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Singida Black Stars kuna comment nyingi sana za mashabiki wa klabu ya Singida na wadau wa soka. Kwanza wengine wakitahamaki kuona taarifa hiyo ya kurejea kwa Gamondi, lakini wengine wakipongeza kurejea kwa Gamondi kwa sababu wanafahamu ubora wake toka alipokuwa ndani ya klabu ya Yanga. Huyu anasema welcome father, ndicho ambacho amekiandika. Huyu anasema kumekucha. Huyu anasema best coach master Gamondi. Anasema huyu mtoto kautaka. Mwingine anasema msimu ujao ni mgumu mno kwa Simba. Yeye anazungumza hivyo. Mwingine anasema hey, amerejea tena. Mwingine anasema hey, msimu ujao kila mtu ashinde mechi zake, tukutane kwenye mahesabu. Mwingine anasema bongo patamu tumeingiza pesa sawa. Mwingine anasema mwamba Gamondi tabu iko pale pale. Mwingine anasema nimegundua Singida wana hela kuliko sawa. Mwingine anasema tatizo kuna Uyanga, anazungumza hivyo. Yeye anasema naona Gamondi anarudi tena Yanga kwa kupitia mkononi mwa Singida. Anasema Master Gamondi welcome back, ndicho ambacho amekiandika kupitia kwenye ukurasa huo wa Singida Black Stars. Moja kati ya shabiki ama mpenda soka ambaye yameandika Master Gamondi welcome back again Kolo, kama naona vile macho yanavyowatoka. Nasema du, mapambano ya hali ya juu. Nasema hawa jamaa msipoangalia vizuri, hawa ndio wana project ya kutengeneza team, sio wale vimbweta. Amezungumza hivyo. Mimi nasema mtoto kautaka. Mimi nasema sasa mbona naona ligi inakwenda kuwa ngumu. Mimi nasema hongera kwa kusajili technical. Mwingine anasema hii nimeipenda, hivi Simba tulikuwa wapi mpaka nyie Singida mnatuwahi kwa Gamondi? Anauliza hivyo. Mwingine anasema kweli hii timu ni ya watu wazito. Mwingine anasema jambo zuri, mkawe serious, msimu ujao mtapata chochote kitu. Anatoa ushauri kwa Singida Black Stars mara baada ya kutambulisha kocha mpya ambaye ni Miguel Gamondi. Nasema hii mbona hasi hakuposti. Nasema mwanze kutembeza 5-5 sasa mara baada ya Gamondi kurejea. Nasema ubaya ubwela. Nasema kazi ipo hapa, amekwisha wapinzani. Nasema nimeamini makocha wengi wanaotoka Yanga na kwenda nje ni wanabebwa na wachezaji wa Yanga. Huyu anashangaa, anasema anashangaa kuona taarifa ya Singida Black Stars kuweza kumtambulisha Miguel Gamondi kama kocha mkuu wa klabu hiyo. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kwamba Miguel Gamondi amerejea na sasa atakuwa kocha mkuu wa klabu ya Singida Black Stars. Tumeona mafanikio makubwa ambao Singida Black Stars wameyapata kwenye msimu huu wakishika nafasi ya 4 na wamekata tiketi ya moja kwa moja kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pengine huenda Singida Black Stars wakawa wamemleta Miguel Gamondi kwa malengo mahususi ya michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu tunafahamu Singida Black Stars wameweka rekodi kwa mara ya kwanza wanakwenda kushiriki michuano hiyo. Lakini pia tumeona uwekezaji mkubwa ndani ya klabu ya Singida Black Stars, tumeona wachezaji wengi wakina Tulbada, wakina Jonathan Sowah, mmoja kati ya wachezaji ambao pengine wengi waliamini kwamba wasingeweza kuchezea ndani ya klabu ya Singida Black Stars kwa sababu pengine wasingeweza kuwalipa, lakini tumeona majina makubwa kina Jonathan Sowah, Tulbada kama ambavyo nimekutajia, kina Emmanuel Kieke, lakini pia tumeona wakina Imoro, moja kati ya mafubeki ambao walikuwa wakihusishwa na vilabu vya Simba na Yanga, lakini mwisho wa siku wakatoa ndani ya klabu ya Singida Black Stars, na wachezaji wengi wengi wenye majina makubwa ambao tumeona wakicheza ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo huenda Singida Black Stars wameona mbali na wanatamani kufanya makubwa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuleta kocha ambaye tunafahamu ndiye ambaye aliifanya Yanga kufanya vizuri kimataifa. Tuliona wakati ule mechi ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, Yanga wakitoa sare ya bila kufungana, lakini goli la Stephane Aziz Ki likizua mijadala mikubwa sana baada ya kukataliwa na VAR. Kocha alikuwa Miguel Gamondi, lakini pia tuliona uwezo mkubwa klabu ya Yanga. Kwa hiyo uwezo wa Gamondi kila mmoja anautambua, kila shabiki ambaye pengine analijua soka la Tanzania atakwambia ubora wa Miguel Gamondi. Kwa hiyo kwa walichokifanya Singida Black Stars ni moja kati ya jambo ambalo kila mmoja lazima atawasifia, kwa sababu wamemchukua kocha ambaye kwanza aliondoka ndani ya klabu ya Yanga akiwa na mafanikio yake makubwa sana. Hakuondoka kama kocha ambaye pengine amefail. Kwa hiyo anarudi pengine kurejesha kila ambacho alikuwa akiwapa klabu ya Yanga, basi anakirejesha ndani ya klabu ya Singida Black Stars kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni kusubiri na kuona nini ambacho Gamondi anakwenda kukipeleka ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Pengine huenda Singida Black Stars ikawa moto zaidi kuliko hata ambavyo tumeiona ikitinga hatua ya fainali ya kombe la CRDB mara baada ya kuwatoa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kufunga magoli 3-1. Lakini pia tumeona kandanda safi ambalo wamelionyesha kwenye mechi ya fainali dhidi ya Yanga licha ya kufungwa, lakini tuliona uwezo wa wachezaji wa klabu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo kurejea kwa Miguel Gamondi ndani ya klabu ya Singida Black Stars huenda kukuongeza kitu kikubwa, hususan kuelekea kwenye michuano hiyo ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unaweza ukanipa comment section hapo chini ukaniambia unadhani ujio wa Miguel Gamondi huenda ukaifanya Singida Black Stars kufanya mapinduzi makubwa kwenye soka la Tanzania, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa, ama huenda Miguel Gamondi akaja pengine kushusha CV yake ambayo aliondoka nayo alipokuwa ndani ya klabu ya Yanga. Unaweza pia kwa comment kwenye comment section hapo chini ukaniambia namna ambavyo umeupokea urejeo wa Miguel Gamondi kwenye ardhi ya Tanzania, lakini
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.